Acheni zitanue kwa mbwembwe, acheni nilera, kuja kuwazima miguu, acheni nilera, acheni nilera, acheni nilera. Timstreka tunywe bia, bili ipo nawambia, wanawadunga tunywe bia, pesa zipo nawambia, miendo myeusi shikilia, msijatia kazagia, na wazungu, na wazungu, na wazungu. Yeah. Alphonsine Sandra Maboko, mwambie Mashauri Floribert bwana harusi nampa hai. Yeah. Doze, doze, shika, shika, shoka likalo, piga baba. Yeah. Acheni nilera. Niache, niache mama. Acheni nilera. Ai. Acheni nilera. Nipulize mama. Yeah. Acheni nilera. Botamu.
Naitwa Raha ya kwake P-Boy Striker, imekuwa ni playlist ambayo imetoka kwa Mamo. Hii hapa ni playlist yake bana.
Yeah.
Sisi tulianza zetu na Maokoto ambayo ni cover and stuff like that, lakini Mamo ameturudisha hapa. Imebidi tuishi hapa na ngoma ambazo zimekuwa zikibang hapa.
Yeah.
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na sijui video zake, sijui inabidi atoke, sijui mazingira vitu gani.
Na maana nilichokuwa nataka kumshauri kitu kimoja. Yeye anaweza na anajua.
Okay.
Lakini sasa tuishaona kazi nyingi anafanya na wapa hapa. Kwa nini asiangalie na nje?
Na angalia na nje, you mean production, you mean wasanii ama
Ina maana wasanii yani hawe mtu wa kubadilika. Maana tushazoea sura za hapa hapa. Tunataka tuone vitu vipya vipya, si mashabiki. Maana mimi ni shabiki yake namba moja, nafuatilia sana kazi yake anaifanya.
Kolabo gani ya P-Boy ambayo uliwahi kuisikia mpaka sasa P-Boy bwana huyu kweli? Ilikuwa ni ngoma gani?
Na huyu dada sijui anaitwa
Ipi?
nimesahau. Kuna mdada hivi naye mdada huyo huyo.
I think unamaanisha Tina.
Ile sijui nini nini ile
Basi. Yaani hiyo
si lakini si
ipo kwenye blacklist.
mmeelewa ninachokizungumza.
Alizingua nini hapo kati?
Unajua bwana unapokuwa mtu mkubwa, japokuwa anasema inabidi mtu mkubwa amshike mkono mtu mdogo, lakini si kila mdogo.
Mdogo aondoke.
Tafuta ule mdogo kiasi kwamba hata mkifanya naye wote mnabebana.
Wengine wanalialia. Kimshika mdogo mwingine analia.
Mwingine analia. Sasa kuna mtu ule unaweza ukamshika kuliko wewe kusonga mbele mkakuta wote mmezama au mmekwama.
Mmerudi nyuma.
Kwa hiyo si kila mtu kolabo, si unajua ule sio mtu wako tena.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwa P?
Ndio baba.
Kitu kimoja mpaka ukawa shabiki yake kindakindaki namna hiyo?
Sawa.
Sauti wao. Kwa wewe una nini sana? Sauti, mashairi, melody au nini?
Yaani kwanza sauti, shairi, na maana anapotoa nyimbo inakuwa imetulia, na maana ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikia mahali popote.
Okay.
Lakini kuna nyimbo zingine hadi kama umeweka ya phone masikio unatamani labda masikio yanaenda kupata ajali. Yaani hujui mwanzo, hujui mwisho, unasikia tu Alex Sound. Huyu Alex Sound ndiye ametokea wapi?
Hii ni kwamba mimi nahisi utakuwa ulimpenda P-Boy kwa sababu anaimba rumba.
Yeah.
Unapenda sana rumba.
Si licha kwa sababu anaimba kitu kizuri sema, kitu kizuri kinaonekana.
Unajua ni kwa sababu nilisikia kuisikia yako umeniambia ni za huo.
Yeah.
Vyote napenda. Lakini sasa
Hii imebeba mahaba ya wewe na rumba. Unapenda sana rumba.
yeah, napenda sana hata miondoko mingine naipenda. Lakini sasa mashairi sana sana ndio tunataka pale.
Okay.
Maana kama hii wimbo wa raha. Wewe usipojipa raha unategemea mimi ndio nije nikupe raha. Sasa mimi nakuombea tu usipatage raha, yani udidimie, yani kwanza mwenyewe kubali raha.
Kwa hiyo wakuache ule raha.
Vibaya mno. Kwa nini mtu anigasigasi? Kwa nini tubanane?
Kiwango kikubwa sana cha pesa ulichowahi kuingia hotelini ukatumia ilikuwa ni bei gani?
Kiwango kikubwa sana cha pesa. Nikasema sasa hapa hii pesa hii imeniuma sana kwa kweli.
Yeah, hii pesa basi. Yeah.
Tu chakula tuwenyewe tudogo hata sikushiba ni 50,000.
Yeah.
Mhm.
Hiyo pesa bwana.
Okay. Ulinunua nini?
Hizo hoteli zingine zimenona zitofika mbinguni. Ah, hoteli hatofika mbinguni. Wanaomiliki mahoteli.
Mm.
Si nilienda pale
Mm.
Sinza pale. Afrikana pale.
Mm.
Sasa kasema hapa si ndo hoteli? Gorofani.
Inabidi upande sasa ile.
Nipande na lifti. Kasema hapa lazima ushamba hapo atatoka.
Hapo sasa, hapo sasa.
Nilipofika kule si nikaagiza msosi.
Mm.
Wali. Kama vilikuwa vijiko 10 basi ni vingi.
We.
Visamaki vimerostiwa tu vizuri, sijui mboga za majani, makorokoro kibao. Hivyo kuja sabili sasa.
Mm.
50 hiyo hapo.
50 hapo. Niulize mambo, kaka njoo.
Mm.
Hivi nieleze kwanza vizuri. Hiyo 50,000 ndo nitakuja nile na baadaye au vipi dada? Kwani ulivyokuja kusoma bango?
Mm.
Ukaona basi yaishi.
Basi nimekwenda kuumia.
Nikamwambia sasa hilo bango na mimi na ikabidi sasa mimi nijitoe ufahamu kwa kweli, nijizima data. Kwa sasa hilo bango linasemeje? Kwani dada wa kusoma, shida sio kusoma. Hebu nifafanulie maana ya bango ni nini?
Bango linasemaje?
Akaambia dada hapa, yani kila anayekanyaga hapa basi wewe una pesa.
Mm.
50,000 kweli. Nikamwambia sasa ngoja kwanza nenda nijifikirie.
Mm.
Baada ya muda akaja nikampa ile 50,000, nikamwambia lakini mimi nahisi wewe umeniibia hela yangu wewe. Niliposhuka kwa hudumu wengine pale ikabidi niende kuwauliza, akasema ndio hivyo hivyo.
Ah, we. Kwamba inabidi mpaka kuuliza.
Na nikasema
Upo serious na maokoto.
hivyo nafikiri 50,000 kwanza sikushiba kwa kweli, niseme tu kweli. Mimi siku hiyo
Mm.
Kwa hiyo ulikoma kuingia pale au ukaona siku nyingine lazima uingie na 200,000 au 300,000?
sikushiba. Alafu nishibe vizuri, tena zipuputike pale langu.
Eh. Eh.
Siwezi rudi, bora nile kwa mama ntilie.
Hivi hela yako kubwa, gharama zako kubwa zinaishia kwenye nini?
Mm.
Vipodozi, mavazi,
Mavazi au makeup ya viatu zile nini?
makeup, chakula au bando? Wewe unamalizia hela yako sana kwenye nini?
Mimi kwa sana sana pesa zangu zinamalizika kwa vitu viwili.
Okay.
Mhm.
Mavazi na chakula. Mimi sio mtu wa makeup.
Mm. Hujiungi bando ya milioni 3 kwa siku.
Bando hata la 500, si mradi mawasiliano tu.
Mm.
Nguo ya bei kubwa sana uliwahi kumiliki ni ya bei gani?
Nguo bei kubwa sana nilio kumiliki. Sio nilio wewe nayo nao miliki.
Yeye unayoimiliki sasa hivi, yeah.
Hapo ndo sahihi. Nguo ya bei kubwa ambayo nawe kumiliki sana, yani ya bei kubwa ni ya 350,000.
Okay.
Mm.
Na si vitu vya hapa. Mimi ni mtu ambaye napenda sana magauni yangu yale, napenda sana vitu vya mtandaoni, vitu vya Uturuki baba.
Yale magauni yako. Mambo ya kudelivery.
Turuki delivery.
Maana kitu kama hicho.
Mm.
Yaani kiasi kwamba ni nguo ikivaa mahali kila mtu anasema si pigo la
Mm.
Mamu sasa, huyu ni mamu
hapa.
Mm.
huyu.
Yaani nyinyi wenyewe mnanijua. Mimi sitakagi vitu vile vya midosho kwamba leo tukikutana bombani t-shirt ndio ile ile nini.
Mm. Uvae midosho.
Hapana, mimi natakaga vitu vya peke peke yangu.
Mm.
Mamu, ushawahi kumtamani mwanaume afu kakauka tu ukasema basi hapa ni basi tu yaishe, lakini ukawa unaugulia moyoni?
Acha tu.
Hivyo unaona hii ni sura kumtamani mwanaume kweli? Jamani, hebu tuongee kwanza. Hii ni sura kweli kumtamani mwanaume? Jamani.
Mm.
Kwa nini mtamani mwanaume sasa?
Kwamba hujawahi.
Sijawahi na sitaki kuwahi.
Mhm.
Unajua nyinyi wanaume sijui nani aliowaroga. Maana unajua mwanaume ukimface tu bwana I love you, nakupenda sana nini na nini, basi mwanaume naye ndo anapanda brandi eti kwa amependwa.
Mm. Sinatakwa.
Si kupendwa raha lakini.
Sina kupendwa raha.
Kupendwa raha, nipende
Sasa.
Mm.
mimi, sio mimi nimpende.
Mm.
Si imeandikwa mwanaume ndo ampende mwanamke.
Mm.
Sisi wanawake ni watiifu tu, ni kutii.
Mm.
Kwa nini sasa mimi nikwambie wewe unajua Roikani silali, nikinywa maji na kwenda kwenye glasi.
Mm.
Sasa.
Uongo mtupu, na ukifika usiku na kunguta usingizi tena nalala fofofo.
Kwa hiyo unaenda kama nani hapo? Unaenda kama dada Kesele au?
Kuna issue hii hapa ya wanaume wanawake wanadai kwamba wako sawa na wanaume.
Mm. Mm.
Unadhani ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukifanya ambacho wanaume wanafanya?
Mm.
Kitu ambacho mimi naweza kukifanya ambacho mwanaume hawezi kukifanya ni kwenda leba tu.
Au na kitu gani ambacho unaona hapa kwenye haki sawa hapa walituzingua sehemu fulani?
Unajua kwanza mimi hiyo kauli ya kusema haki sawa mimi hiyo huwa sitakani nayo.
Mm.
Kwa nini sitakani nayo? Kwa sababu hata katika uumbaji wa Mungu mwanaume ndo amepewa kipaumbele, nafasi kubwa kumliko mwanamke.
Mm.
Kwani sasa hizi shirika shirika sijui watu wazungu wazungu alete sijui haki sawa haki sawa. Haki sawa itakuwa wapi? Mimi nakaa na kiumbe miezi 9.
Mm.
Naenda leba. Kwani sasa mwanaume naye kama ni haki sawa, kwa nini naye asiende leba?
Okay.
Unaona? Kuna vile vitu mwanaume anaweza akaishi navyo mwaka.
Mzigo moyoni. Na usijue wewe ambaye ni mke wake ndani. Na kila kitu akakitimiza kama baba wa familia.
Alafu kuna nyinyi sasa wenye mafriji mabovu.
Sisi yani saa hiyo yani hiyo saa yani ukilisikia bomu unaenda kulilipua, kama itaenda kulipukia wapi, kama atakufa mtu, kama atakufa mtu hivyo.
Friji hazigandishi.
Kwa sasa ndo hapo haina haja kusema haki sawa. Yaani vitu ambavyo yani haviwezekani na havielezeki na havisikiki hata kwenye masikio ya watu.
Mara ya mwisho kulia mamu ilikuwa nini ndo kimekuliza? Mara ya mwisho kabisa mpaka ukalia ukalia ukaona ulilia kwa nini?
Mara mwisho mimi kulia. Nimelizwa na vitu viwili.
Okay.
Nimelizwa na msiba wa Rajul na pia nilizwa na mapenzi.
We, kama mpaka leo bado unalia.
Sasa si ndio nimesema ndio mwisho tena silii kisa mwanaume. Si ndio maana nikamwambia jamani, ile naye akitaka kuondoka acha aondoke tu, tena namuaga.
Ah, okay.
Anaishi nchi gani nimpe na nauli kabisa nimsindikize hadi kwa
Kwa siku unagharimu bei gani?
matumizi kwa siku.
Matumizi yako ya siku ya.
Kiwango cha chini sana ni 100,000 kwa siku.
Okay.
Kwa siku kwa matumizi, yani hapo ndo ina depend masuala ya makeup na nini, unatakiwa kupendeza.
Hapana, si hata masuala ya makeup. Kwanza masuala tu ya familia. Ile ukitoka tu hivi, yani ile ukiamka tu asubuhi unakutana na mtu yani kaisha kuandikia bango.
Kizinga hichi hapa.
Yaani unakuta mtu kiasi hicho ndo kaweka hivi mikono. Anaanza kukutolea bajeti sasa ya siku.
Namna hiyo.
Shopping list.
Inabidi kula sasa.
Unakula, kuna sijui kalamu, sijui kuna daftari, sijui mimi nimeibiwa hichi. Yaani ukija kukaa, ukifika ile mida jioni kupiga hesabu unakuta hapa 100,000 ipo.
We.
Ni tabia gani ambazo unatamani watoto wako wasikufanane?
Tabia ambayo watoto wangu wasinifanane. Jamani.
Yaani ile moja tu akiwa nayo unajua basi huyu hapa amekuisha.
Basi huyu hapa amekuisha huyu.
Yaani huyo basi tu.
Hapana, mimi natamani tabia zangu zote nilizonazo watoto wangu wazirise.
Kuna hata ile ambayo hata wewe mwenyewe huitakagi.
Sasa
Ipo.
mimi naweza nikasema hivyo na isiwepo kwa sababu mimi kuna muda kikweli ama sio ya kusafiri safiri, kuna muda mimi mwenyewe nasemaga sitosafiri.
Ah ah.
Lakini sasa ukija kuangalia mfuko kidogo unaenda kutoboka toboka hivi. Yaani hiyo tabia ndo naweza kusema watoto wangu wasirisi hiyo.
Kwenye tabia zote zilizotajwa za Sele, wewe una ipi?
Tabia ya Sele.
Za Sele zile.
Sina hata tabia moja.
Kwa hiyo kwenye zile zote alizonazo Sele, wewe huna hata moja ambayo umewahi kupita humo humo.
Sina. Sasa kwa nini niwe na tabia za mtu mwingine? Na wakati mimi mwenyewe ni mimi na yule ni yule. Ina make sense hiyo kweli?
Mamu, wewe unaishi na watu ambao tunachukuliana poa, kuna muda pia watu wanaweza wakawa wanakuheshimu. Akina nani wana asilimia kubwa kwako? Wanakuheshimu au ambao wanakuchukulia poa? Kina nani ni wengi?
Wanaoniheshimu ndo wengi kuliko wanaonichukulia poa.
Unahisi inatokana na nini?
Inatokana na mimi mwenyewe nilivyojiweka kwao. Ukitaka uheshimike, jiheshimu kwanza wewe. Ukitaka udhalilike, jidharau kwanza wewe.
Hivi mama, kati ya unaowategemea na wanaokutegemea idadi ipi ni kubwa?
Wanaonitegemea na naowategemea. Naona hapo ni 50 kwa 50. Siwezi kusema hawa ndo kubwa au ndo, ina maana wote kati 50 kwa 50.
Wanategemewa sana. Safi. Utaratibu wa kuiendesha maisha yako sasa hivi umekaa vipi?
Utaratibu wa kuendesha maisha yangu kivipi?
Yaani vile unavyoendesha maisha yako kuanzia kwa siku, wiki, mwezi, mwaka. Kwamba natakiwa hivi, natakiwa niendeshe hivi, kuna hichi, natakiwa niweke akiba kiasi gani, natakiwa hivyo.
Kwanza utaratibu wa kuendesha maisha yangu kuanzia leo kuna baadhi ya vitu nimeongeza, kuna baadhi ya vitu nimepunguza. Kwanza kitu ambacho nimepunguza kuanzia leo, marafiki kwanza.
Okay.
Nimepunguza marafiki na kuanzia leo nimeanza mwanzo mpya. Kwamba hapa nishapunguza idadi ya marafiki, kwa hiyo nijue jinsi gani nitamake pesa, nijue jinsi gani nitamake muda, nijue jinsi gani nitakaa na familia. Kwa sababu najua unaweza kawa umebezi upande mmoja ukakuta upande uliobezi wewe, ina maana unakufelisha sana. Ulikuwa tu una muda kutoka, Mariam uko wapi? Mimi niko hapa nyumbani, twende mahali fulani, huyo ushachanja. Kwa sasa ule muda ambao ungetumia nguvu sana pale kufocus, hata kukaa tu hivi. Maana kuna muda mwili ndio unatakiwa upumzishe. Kwa sasa unakuta kuliko kupumzisha basi unapuyanga puyanga kwenye mitaa huyo, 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 kwa hiyo kwa ndio hivyo.
Of course. Aina gani ya marafiki ambao wewe huwezi ukakaa nao kabisa?
Aina marafiki ambao siwezi kukaa nao kwanza wanaotumia kinywaji
Hivyo hapo. Hivyo vitu hivyo.
Kwamba wewe utumiagi?
hivyo vitu.
Mimi nimeokoka. Jana tu hapo ndo nimemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo yote hayo yameisha.
Hivi umejiandaje na safari ya mbinguni mama?
Yaani hapa kwanza hapa najifunza, yani toka nilivyomkiri tu Bwana Yesu na nikaachana na dhambi. Kwanza nilivyomkiri tu nikasamehewa dhambi zangu zote. Kwa hiyo ndio maana nikaona nikiendelea kuang'ang'ania hawa watu hawa watu hawa watanirudisha kule kule Israeli, na wakati natakiwa niende
Moja hiyo.
Mbinguni.
mbinguni.
Oh.
Safi.
Hivi ungetamani umuone nani kwa nafasi ya kwanza kabisa mbinguni? Yaani ambaye
Mbinguni.
Ni ambaye hiyo hapa ndo
hapa huyu ningeenda na huyu hapa ungekuwa unyama zaidi.
Kwanza mimi mbinguni natamani nionane na Mungu uso kwa uso.
Kutoka duniani, huku kutoka
Nimuulize
kutoka huko duniani.
duniani kwanza. Yaani
kutoka duniani kwa kunipeleka kule.
yaani ungetamani ukifika mbinguni mtu wa kwanza kumuona mliyekuwa naye huku ni nani?
Sitamani kumuona mtu, maana unaweza ukatamani kumuona Roikani, huyo Roikani akakuchongea kwa Mungu makosa yako yote na katu akamwambia Mungu huyu hafai kuja huko, hataki kuonana na mtu aliyetoka duniani.
Kumbe
Umesema unaweza ukatamani kukutana na Mungu, ni kwamba una maswali mengi ya kumuuliza au?
Siku zote ulikuwa unaishi wapi? Mbona tulikuwa tukuone?
Siamini kama umewahi kumlaumu Mungu hata siku moja.
Hakuna binadamu ambaye hajawahi kumlaumu Mungu.
Alizingua nini mpaka ukamlaumu?
Mungu anazinguaga tu. Yaani sasa Mungu anazingua sana. Yaani kuna ule mtu kuna kitu anatarajia kukipata, lakini ukipate kwa muda ule. Alafu chocho kitu unachokiomba wewe ukipate. Muda huo huo umekikosa mwenzako anakipata. So unaona kama sana.
Tena akukiomba.
Tena kukiomba.
Yaani yeye amekipata tu yani.
Yaani mtu hata kanisani haendi. Hawajaje kufunga, akilala haombi. Sasa wewe unaomba, unaomba. Hadi ukimsema ame usiku unakunywa kwanza glasi ya maji. Na alafu mtu akifika.
Mara ya mwisho ulifunga siku ngapi kavu kavu kabisa bila kula, bila kunywa, kama watu kwamba leo ngoja kwanza.
Mara mwisho nilifunga siku 3.
Siku tatu kavu.
Kavu.
Alafu ulikuwa na hitaji gani?
Ewa. Hitaji la kipuuzi tu. Kipuuzi tu. Ila mpaka sasa Mungu hajanijibu. Hivyo nafikiri nikimwona kweli nitashindwa kumuuliza kweli.
Rudi tena ukafunge, rudi tena ukafunge.
Nirudi tena.
Yeah, rudi tena ukafunge.
Ila kweli yeye mwenyewe sasa tuambia kwa tumpigie makelele. Nitarudi tena.
Safi. Kwenye kumalizia malizia. Nitajie vitu vitatu ambavyo wewe huwa hupendi watu wavijue kuhusu wewe.
Vitu vitatu. Kwanza sitaki mtu ajue lifestyle yangu naishi vipi. Sitaki nijue watu wajue nimeolewa, sijaolewa na watoto sina watoto. Na sitaki mtu ajue familia yangu inaishi vipi, ni watu aina gani hivyo, sitaki hivyo vitu vitatu.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia huwa hupendi kuulizwa.
Hadi nikuruhusu mwenyewe napo nafasi, maana kuna sehemu unaweza usitake kuulizwa, lakini kuna mahali utalazimika tu hata bila kuulizwa mwenyewe uviseme hivyo vitu.
Kuna watu asasa wasanii wa kike mara nyingi hawapendi kuweka umri wao hadharani. Wewe ni miongoni mwao? Kwa hiyo
Kwa nini nifiche umri? Kwa nini unafikiri mimi nikikwambia miaka yangu ndio itakuwa kwako?
ya kuna mshikaji wetu mmoja hivi, yeye umri wake haujawahi kuongezeka. Kila mwaka na miaka 21. Kila mwaka.
Sibara wewe, mimi nina miaka 13.
Tokea 2018 kila
Hadi leo
Mpaka leo
akipost birthday akiulizwa he mingapi?
21.
21.
21.
Ni kwamba haikui au ime sijui.
Unajua kuna kitu kimoja natakiwa tu tujifunze na tukijue. Mimi hata nikijua miaka yako ni ya kwako. Na isitoshe hakuna anayerudi utotoni. Utaficha miaka lakini kuna vitu tu mwilini mwako vitakukataa.
Bado inabaki kwa ni ile ile.
Ehe. Kwamba huyu anasema na miaka 15 huyu.
Mbona namba kama uso unakataa?
Mbona huu uso huu uko mao sana huu?
Mbona uso na namba haviendani?
Acha kabisa. Kwani sasa tufiche miaka?
Ametokea mwanaume anataka kukuoa. Awe na shilingi ngapi?
Mwanaume anataka kunioa. Siwezi kumpangia mwanaume ajue awe na shilingi ngapi. Kwa sababu mimi mwenyewe akinioa mimi nitaenda na shilingi ngapi?
Okay, sawa. Kwamba sasa akitokea ambaye anataka kukuoa, wewe unafanyaje? Tunamfanyaje huyu mkaka wa watu?
Anataka kunioa. Aje tu akutane na familia, wakae chini wajenge. Lakini siwezi kusema watu oh mimi milioni 10 kwa sababu mimi nikiolewa mimi ndio hiyo milioni 10 nitaenda nayo.
Kuna waraka hapa umepita hapa nyuma, wazee walikaa wakaona no. Mwisho kabisa mahari ni $3,000. Sasa na milioni 7,400,000 na ushe. Unadhani $3,000 zinaendana na thamani ya mama?
Hapana, haiendani.
Ni ndogo nyingi?
Ni ndogo sana.
Tamani.
Niulize sababu.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unasema ni ndogo. Hebu fikiria wewe utanioa. Nitakaa na wewe. Nitakuzalia.
Na ninapoanza kuzaa na wewe lazima kuna vitu kwenye mwili wangu navifuja. Unaona? Yaani tafikia stage mimi nakuwa tofauti na vile ulivyonioa wewe. Kwa nini unafikiri hizo pesa zina thamani sana au pesa ndo zitakaa sana au pesa zinaweza kunirudisha nilivyokuwa mwanzo?
Lakini na yeye pia ataendelea, na yeye pia ataendelea kuzeeka.
Yeye ataendelea kuzeeka lakini uzee wake na kwangu mimi una tofauti. Mimi nitafikia stage ndo nakongoroka kabisa. Lakini sasa hizo akipiga tu suruali yake mkanda vizuri aishaachia huko.
Ng'ombe azeeki maini.
Anatongoza. Kwa maana
Yaani wewe shida yako kubwa ni kwenye kutongoza, huko ndo kuna shida. Yaani shida ipo kwenye kutongoza.
Yaani ingekuwa kama hiyo pesa ikitolewa, alafu hata mimi nikizaa, nitabaki hivi nilivyo. Bwana chukueni hata 500,000 hapo.
Au sio?
Lakini kwa vile mimi nakongoroka, pesa ni ndogo, ongeze pesa.
5,000 hivi, 10,000 au 10.
Ndogo, wapande dau.
Umeona sasa? Hapo una yapi ya kumalizia malizia, time yetu inatukataa hivi.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu nipo, japokuwa nilikuwa nimepotea kidogo, sasa hivi nimerudi tena. Na mimi ndo Mariam wao waliomzoea siku zote.
Mama mtamu. Toto unarudi na vituko vile vile au umeupdate sasa hivi? Umeamua kutulia?
Vituko haviwezi kuisha. Naacha vituko siku hadi nife. Kwa nini vituko viishe wakati bado napumua?
Tutarajie kuendelea kukuona kwenye project za Stafa au sasa hivi unafanya kazi na production nyingine?
Kiukweli siwezi kusema nitaendelea na Stafa au sitaendelea na Stafa. Maana siku zote tunaambiwa mkulima achagui jembe.
Ni kitu gani ambacho ni kero ulichowahi kuona kwa Stafa?
Kwa Stafa?
Mpo location afu kuona mwamba mbona kazingua
hapa kazingua.
Unajua unapokuwa umepewa usimamizi wa kuwasimamia watu, hata kama ingekuwa watu wawili, kila mtu ana maadili yake, ana nafsi yake na alivyo vile alivyolelewa kwao. Kwa hiyo kuishi na mtu kama wewe inatakiwa utumie akili sana. Kama vile Stafa, kuna ule muda anaweza kama mpo naye location, hajakwambia ujiandae, lakini aishasoma scene huyu na huyu wanatakiwa wa shoot hawapo. Wewe Mariam, mbona hujabadilisha nguo? Anakuwa na ile sauti ya juu mkali na wakati hajakwambia badilisha nguo, hilo tu ndio shida yake.
Hizo ndo anazingua.
Basi Stafa aache. Stafa wewe acha.
Acha bana, unazingua. Tulikuwa na topic yetu hapa ya lugha sasa. Mama, wewe ni mtu ambaye unasafiri sana kwenda nje ya nchi, nje huko. Natamani uniambie kile Kiingereza chako kimoja ambacho ndo waga kinakuokoa kwenye matukio mengi mengi.
Ukifika sehemu, yani ukifika sehemu, kipiga tu unajua, Huyu mbona huyu sio wa kuja wewe.
Yaani kikipiga tu unajua huyu mzawa nini?
Nikifika mataifa ya watu viwili au kimoja?
Kimoja tu.
Yaani hata kama ni kimoja, kama ni viwili, tuchape
Hata ni
Yaani cha kwanza ni ile yeah of course.
hicho. Yeah.
Yaani ile morning yes, how are you? I'm fine. Yaani unamwambia mtu bwana nenda straight, acha makona kona.
Okay.
I make sense. Hebu just imagine. Hicho kitu. Yaani hapo nimeupiga yaani unyama mwingi. Yaani kiasi kwamba ukiwa taifa watu wanasema kidogo dada lugha imepanda.
Au sio?
Sasa leta Viingereza wako virefu virefu na mimi nakuingiza kwenye Kiswahili. Hapo ndo tutamtafuta sasa translator hapo.
Hivi Kiingereza unaweza kuongea dakika ngapi?
Kiingereza? Sio kweli. Sitoboi. Hata dakika moja sitoboi.
Kwa hiyo inabidi mkalimani uondoke nawe kipindi unaondoka kwenda hivi.
Yaani kwanza hivi nikijua tu naenda mahali, lazima huko huko nimwandae mtu mkalimani. Na nikiona unaongea na wewe kilugha chako mimi sikuelewi, na mimi naongea Kiswahili. Nikiona tuelewani na kushika mkono tunamtafuta mkalimani aliko. Cha kufia.
Yaani hadi baba watu wanashangaa hivi ndo unapelekwa
Mama uliniambia kuna kipindi uliwahi kuniambia kwamba unatamani kuwa mtangazaji. Hem, tufungie kipindi basi tuondoke.
Kwa ndo nifunge kipindi.
Yani wewe tufungie tu afu.
Tufungie kipindi tuenzetu.
Asanteni sana wapenzi mashabiki wa Kasaco TV. Tulikuwa tuko hapa ndani na mgeni wetu ambao ni mimi Mariam Amanya, au ukitaka kuniita Mama Original.
Mamo.
Tulianza pamoja nanyi na tumemaliza pamoja nanyi. Kwa hiyo msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na nini tena?
Inabidi kushare sasa.
Na kushare. Yaani hichi kipindi chetu bwana, malizia vya kwako.
Au sio? Unaitwa official Roycan underscore 255. Hapa ni intro fulani hivi na outro ambayo yani vimeondoka vyote kwa pamoja.
Niite mume wa mtu au sio?
Yeah, mimi ni the most handsome boy presenter, anaitwa the MVP. Hivyo tuna sign out kama hivi, tukutane another time, another episode. Hii hapa ilikuwa ni playlist yake ambayo mama amekuja na playlist yake ambayo imejaa nyimbo za P-Boy tupu. Alafu sababu ni kwamba anapenda rumba. Tuishi hivi, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco TV. We make it happen.